Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Mtazamaji, ukweli wa mambo umeweza kubainika kwamba Linda Mwananchi ni moto wa karatasi. Je, ni ukweli ama ni uvumi? Mtazamaji, kulingana na taarifa ambazo tumeweza kuchambua na pia tumeweza kufuatilia kwa undani sana, ni kwamba kama kuna muungano ambao utaweza kuisha mara moja ni muungano wa Linda Mwananchi ambao unaongozwa na viongozi kama Edwin Sifuna. Mbona nasema hivi? Mtazamaji, juzi umesikia kwamba yule ambaye ni mwanawe Raila Odinga, namzungumzia Winnie Odinga, amesema kwamba yeye hawezi ondoka kwenye chama cha ODM, akisema kwamba hicho ni chama ambacho aliweza kuachiwa na babake na kwa hivyo hakuna mahali ambapo ataenda. Kulingana na Winnie Odinga, aliweka wazi kwamba sasa yeye ataendelea kufanya kazi na viongozi wa chama cha ODM, hiyo ikiashiria kwamba sasa Winnie Odinga ameweza kujiondoa upande wa kina Edwin Sifuna, na ambapo pia Winnie Odinga ameweza ama kuna taarifa kwamba ameweza kuteuliwa kuwa yeye ndio naibu kiongozi wa chama cha ODM, na wengi wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa hiyo inaashiria kwamba Winnie Odinga ameweza kufuata tabia za Raila Amolo Odinga, ambapo mara nyingi Raila Amolo Odinga alipokuwa akisumbua sumbua alikuwa anaitwa na viongozi kisha wanaketi kwenye meza moja na anakubali kuweza kufanya kazi na viongozi hao. Jambo lingine ambalo linafanya viongozi na pia Wakenya wanakuwa na wasiwasi kuhusiana na hii Linda Mwananchi, mtazamaji, ni kwamba Edwin Sifuna amesema kwamba yeye hawezi ondoka ODM, na wengi wa Wakenya wanajiuliza maswali chungu nzima, wanasema kwamba je, iwapo Sifuna hawezi ondoka ODM, je, Wakenya tutakuwa tunamwamini vipi Sifuna? Ambapo unajua vizuri kwamba viongozi kama Rigathi Gachagua waliweza kujiondoa kwenye vyama ambavyo waliweza kuanzisha. Mfano mzuri tu, Rigathi Gachagua aliweza kuanzisha chama cha UDA akiwa na Rais William Ruto, lakini aliweza kujiondoa pale UDA na akaweza kubuni chama chake ambacho kinajulikana kama DCP pale. Na pia Kalonzo Musyoka pia aliweza kuzindua chama chake cha Wiper na hicho chama kinafanya vizuri sana. TAP Kenya yake mheshimiwa, nazungumzia yule ambaye ni Eugene Wamalwa, pia iliweza kuzinduliwa pale na Eugene Wamalwa anafanya vizuri na chama hicho. Lakini maswali yanaulizwa, je, kwa nini mbona Edwin Sifuna anakataa kuondoka kwenye chama cha ODM? Je, kama umekataliwa ODM, enda uzindue chama chako. Na hiyo inaashiria kwamba sasa, mtazamaji, huenda Sifuna anaweza kuwa ni project ya viongozi fulani fulani pale. Na kulingana na wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba iwapo Edwin Sifuna ataweza kuenda namna hii namna hii, alafu aitiwe kiti kwenye serikali ya Rais William Ruto, huenda Sifuna akubali kuweza kupewa nafasi kama ya Attorney General ama huenda akaweza kubali kuteuliwa kama waziri. Kumbuka taarifa zilikuwa zinaenea kwamba Sifuna alianza ugomvi wakati ambapo hakuweza kupewa nafasi yoyote kwenye serikali ya Rais William Ruto, wakati ambapo kulikuwa na serikali ama serikali ya broad based ambayo inajumuisha viongozi wa ODM na viongozi wa chama cha ODM pale ama viongozi wa chama cha UDA pale. Mtazamaji, utakubaliana nami kwamba siku za hivi karibuni hatujashuhudia Rais William Ruto akimshambulia Edwin Sifuna, ambapo mara nyingi tumeweza kushuhudia yule ambaye ni Mheshimiwa Ruto amekuwa akishambulia tu viongozi kama Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa na pia viongozi kama Kalonzo Musyoka, lakini hakuna siku yoyote ambayo tumeweza kushuhudia yule ambaye ni Rais William Ruto akimshambulia yule ambaye ni Mheshimiwa Sifuna pale, na hii inaibua maswali chungu nzima. Je, Sifuna anafanya kazi na yule ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto au la? Mtazamaji, kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 na pia uchanganuzi ambao tunaufanya ni kwamba huenda Sifuna 2027 pale wakafanya kazi na viongozi kama kina Rigathi ama viongozi kama Oburu Oginga, ama pia Sifuna akaweza kujiondoa kwenye upande wa chama cha ODM pale, mtazamaji. Lakini kwa maoni yako unahisi kwamba hii Linda Mwananchi kuna mahali ambapo inaelekea ama unahisi kwamba huu ni moto wa karatasi, ambapo wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kama kuna muungano ambao Wakenya wanafaa waweze kufuata ni huu muungano ambao ni United Opposition ambao unajumuisha kina waheshimiwa kama Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i na Kalonzo
Oh, Sifuna, leave ODM, you go and form another party. We are not leaving ODM. This party belongs to all of us. We have to fight for this party, bwana. Watuue tu kama watatuua, lakini tutakuwa hapo ndani. Baba hakulea waoga, as I've told you. And we have all contributed to the standing of the party. You cannot tell Karoli to leave ODM. He's the owner of ODM. We are all owners of ODM. All of you who pay taxes. ODM is a taxpayer-funded institution. All of us have a stake. Even if you're not a member of ODM, you have a responsibility to fight for these great institutions of democracy, such as political parties. So therefore, I want to just give a few people